Kenya kuanzia hapo kesho itakuwa mwenyeji wa kongamano la bara Afrika kuhusu mazingira, huku Rais William Ruto akiwataka wadau kutumia fursa hiyo kushinikiza ufadhili bora wa mazingira. Rais Ruto akizungumza alipofunga kongamano la vijana kuhusu mazingira katika jumba la KICC hapa Nairobi, ametaka jamii ya kimataifa kutimiza ahadi yake kuhusu hali ya anga. Brenda Wanga alikuwepo, hapa taarifa yake.
Safari hii ya Rais William Ruto kutumia magari ya kipekee kutoka ikulu ya Nairobi hadi jumba la KICC pengine ni ishara tosha kuhusu juhudi za Kenya na hata ulimwengu katika kukabiliana na hali ya anga. Kongamano la kwanza la bara Afrika likianza hapo kesho. Kwenye gari hili la umeme, Rais alifika KICC ambako kongamano la vijana kuhusu mazingira limekuwa likiendelea. Kongamano ambalo mwisho wake umetaka vijana kuhusishwa zaidi katika maamuzi ya kutunza mazingira pamoja na ufadhili bora wa ajenda ya hali ya anga barani Afrika.
Number two is for stakeholders to accelerate the establishment of a global green bank and ensure that the African youth, African children, as well as their interests are well represented in the bank.
Swala hili la ufadhili wa masuala ya mazingira ukishahiri kwenye vikao vilivyofuata.
And when we talk about financing, we're not talking just about loans, as my brother has said. And especially if we are getting loans 5 times more expensively than others.
We are shortchanged by climate change. Why are we going to be shortchanged again by paying more expensive loans to really develop our economies for what we did not create?
Kongamano hili linaloanza Jumatatu linatarajiwa kuangazia mbinu za kusaidia mataifa ya Afrika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
We must, as humanity, realize that climate change is not, for example, our making as Africa. It is not the making of ordinary citizens. We're here together, and we must make it much more easy for people to find safe haven when they are victims of climate change, whether it's drought, whether it is cyclones, whether it is what you're talking about, the flood, the mudslides in Rwanda.
Rais wakati huo huo akiwa imara kuhusu haja ya vipimo vya gharama ya kaboni barani, akitaka fidia ya sawa na mataifa ya ulimwengu. Na huku macho yote yakielekezwa kwa masuala ya hali ya anga na tabianchi, Rais Ruto atakuwa mwenyeji wa marais wengine kwenye kongamano hilo hapo kesho, akionya dhidi ya ongezeko la mapinduzi ya serikali barani. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.